Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Mashushu TV, karibu sana kwa kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni taarifa ya kusikitisha ambapo taarifa hii imeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya Namungo FC kutoka kule nyanda za juu kusini mwa Tanzania, Ruangwa Lindi, ambapo ameweza kutoa taarifa kwa umma kwa kuandika: uongozi wa klabu ya Namungo FC umepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya mashabiki wetu waliokuwepo wakisafiri kutoka Ruangwa kuelekea Dar es Salaam kushangilia timu yao kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo utakaofanyika leo tarehe 20 Septemba mwaka 2023. Ajali hiyo imetokea eneo la Miteja karibu na Samanga na kupelekea vifo vya mashabiki wetu wanne na majeruhi 16. Kwa sasa majeruhi wote wamepelekwa katika kituo cha afya cha Tingi wilaya ya Kilwa mkoani Lindi. Klabu ya Namungo FC tunatoa pole kwa wanaruangwa, mashabiki, familia na kwa wote waliopata ajali hiyo na majeruhi, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu wapone haraka. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amina. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya uongozi wa klabu ya Namungo FC leo tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2023. Hizi ni taarifa ambazo za kusikitisha kwa klabu ya Namungo FC, lakini pia kwa mashabiki wote wanaoshabikia timu ya Namungo FC mara baada ya mashabiki ambao walikuwa wamefunga safari kutoka Lindi kuja Dar es Salaam, ambapo leo wamekuja kuisupport timu yao ya Namungo FC ambao wanakaribishwa na timu ya Yanga Sports Club na katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na mchezo huu unafanyika pale katika dimba la Azam Complex kule Chamazi, na mechi hii inakwenda kuanza majira ama itachezeka saa 1 kamili usiku, na hivyo mashabiki walikuwa wameweza kufunga safari asubuhi, lakini walipofika eneo la Miteja karibu na eneo la Samanga waliweza kupata ajali ambapo watu wanne wamefariki na wengine 16 wameweza kujeruhiwa, na majeruhi hao kwa sasa wamepelekwa katika kituo cha afya cha Tingi wilaya ya Kilwa mkoani Lindi. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi naitwa mwana michezo wako Liwatan Super Defender za kunita ripota wa Mashushu TV Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko napatikana kwa jina moja la Official Mutra Msana moja. Lakini kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok kote huko tunapatikana kama Mashushu_TV. This is Mashushu TV, the brand of East Africa.